Ishi kijanja hauna wasiwasi wowote.
Sina wasiwasi wowote.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kudra Anzoloni, kwa jina lingine naitwa Masato Anzoloni.
Tuambie namna ambavyo umeishuhudia mechi ya leo, manake Singida walikuwa kama watakuharibu hivi.
Hapana, Singida si tu wadharau. Hii mechi tulizalau tukajua mtoto tuweke kikosi cha pili. Ili si uhakika wa kushinda tulikuwa nao. Kama tungeweka mziki mapema tu wale.
Yaani kama mngeweka mzigo wa maana.
Yaani mziki wa maana akina Mayele, akina nani, akina Msonda, akina Aucho, akina Bangala, wale wote akina Jobu hatukuwaweka. Kwa sababu tuliona tu hii mechi kwa Singida, yaani hii mechi hawatuwezi sisi. Ndio tukaamua tuache kwanza reserve sisi ili baadaye tutapoona kama watoto wale wakidinda dinda tutaingiza mashine.
Wakileta ugwe mgomo mgomo.
Wakileta mgomo mgomo kidogo wakadinda dinda. Na wewe cheki kwanza, angalia dakika zilizoingia, tulizoingiza Fiston Mayele, tukamuingiza Msonda, tukamuingiza na Kisinda. Dakika ngapi zilikuwa zimebaki? Zimebaki chache tu kama dakika 10 na kidogo tu. Lakini angalia maajabu waliyofanya. Mpira wa tatu ya kwanza kuingia golini tu goli. Kwa hiyo ile mechi sisi tuliona tu ni hafifu kwetu.
Yaani nyinyi mliwaona kama Singida ni mchekea.
Yaani tulijua kama Singida muda wowote tu hata tukipaka kikosi cha pili tutashinda tu.
Singida sio timu ya mtoto mtoto, afu nyinyi mnasema mnaiona chekea.
Singida ni timu nzuri, lakini kutoka performance yetu ya Yanga Afrika sasa hivi iko juu sana.
Kutokana na performance ya
Performance kila mchezaji pale Yanga Afrika, angalia wachezaji wa kibongo tu sasa hivi. Baada ya kocha Nabi kuwafunza sasa hivi, angalia visa walivyo tu wa Tanzania. Wanacheza mpira wa kitabu. Sio mpira tena kusema tu sijui nini sijui kurukaruka. Kwa hiyo sisi tunajua sasa hivi Yanga mchezaji yote ukimuingiza pale anaweza kufanya maajabu.
Au wakati dakika zinazidi kuyoyoma pale, kama mlikuwa na pressure kidogo hivi.
Hapana, hapana, toa fresh. Yaani sisi muda wote tu tunajua tu goli kwa linaingia.
Yaani nyinyi mlikuwa mmetulia tu, mnajua muda.
Sisi tumetulia tu muda wote tu, dakika hata zingebaki dakika 3 goli iko inaingia tu.
Najiamini sana wananchi.
Yes, tuko vizuri idara yote, kuanzia benchi ya ufundi, kuanzia wachezaji wenyewe, kuanzia kocha mwenyewe na kamati na mambo mengi mengi, tuko vizuri sana.
Wewe umemwona leo Mamadou Doumbia dakika 60 amepewa na kocha Nabi. Sio mchezo, umemwonaje?
Iko vizuri sana. Iko vizuri, kacheza mpira.
Mdharau dharau.
Watu wanamdharau hawajui, lakini kwa sisi tunamjua kama ni mchezaji mzuri. Ule Doumbia sio msema ni mchezaji mbaya. Sema akakutana na watu sasa hivi Yanga imejaa wachezaji wa quality, lakini yule ni mchezaji mzuri sana. Sasa Nabi anapopanga kikosi anachanganyikiwa. Amwanzishe nani? Amwanzishe Doumbia, amwanzishe Jobu, amwanzishe nani na nani yule nani namba 2 nani Baka. Kwa hiyo kocha mwenyewe anachanganyikiwa kwa sababu ukiangalia format ya wachezaji wote wana format moja tu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na tunasubiri kombe hili ya shirikisho tunalileta.
Watu kwa sema Doumbia amalize tu na aondoke.
Hapana. Kutokana na format hiyo sasa ni mahitaji ya kocha, kwa sababu kocha kwa mfumo Yanga ilivyofikia sasa, kama Doumbia ataondoka basi tunaangalia sisi tunataka tufike klabu bingwa, anaangalia mechi za klabu bingwa sasa. Yaani hii uhakika wa kuchukua, mimi nakupa uhakika asilimia fulani. Hii shirikisho mimi nakupa uhakika 100% unitafute. Naweza nikakupa tena namba yangu.
28 mnapocheza
Tarehe 28 hapo Mwarabu atakula 3 au 4 hapa Benjamin Mkapa.
Tarehe 3 kule kwao.
Tarehe 3 kule tunakwenda kule tunampiga moja au suluhu ya moja moja.
Kule kwao.
Kule kule kwao.
Moja moja hapa 4 wananchi wale mabingwa.
Mabingwa. Mimi nakwambia hivi, hata kama uamini mtangazaji, mimi nikupe namba yangu, lakini hakikisha kombe tunalileta.
Hili kombe.
Alafu sasa mwakani tutaongeza tu maboresho kidogo tu ili kwa niaba shirikisho sasa na ni klabu bingwa tufike hata nusu finali.
Sasa nyie huko mtaani si mtakuwa mnawaonea sana wenzenu wa wapinzani?
Hapana, wao wenyewe wale wamezuka sababu wachezaji wenyewe wa kizee, alafu ukiangalia pesa hawana. Usifikie Manula pale aliumia.
Sasa anatakiwa kupelekwa India, ina maana hajaumia.
Hapana, uongo mtupu ule. Manula anadai pesa zake. Alafu Fili anadai pesa zake. Ule Fili mchezaji mzuri, lakini wamemuua mwenyewe kwa sababu pesa hawana, anadai hela yake. Haya, Kakolanya anazingisha kwenda Singida, hata kama mchezaji anakwenda Singida kusajiliwa sehemu nyingine, sawa. Inatakana mchezaji mechi zingine acheze. Kwa nini acheze? Kwa hiyo
mwalimu ameona bwana mdogo acheze.
Hapana, yani nakwambia uhakika tu tulionao sisi, wale wanadai pesa zao kwa sababu wale hawana pesa.
Yaani Simba sasa hivi.
Kabisa.
Hawana pesa. Hawana maana hawana hivyo kwa mchezaji kweli kama Chama, ingekuwa Chama anavyopenda Yanga, Simba, Chama anavyopenda Simba, anaweza kuandika taarifa bana mimi naondoka.
Dewji pamoja na kuwepo Mo Dewji hela hamna.
Au Fili kama ingekuwa kuna pesa ipo, Fili angeandika barua kabisa akasema mimi naondoka.
Kwani wameshaandika taarifa kuondoka?
Fili tayari ameshaondoka na Chama ameshatoa taarifa.
Yaani Chama naye ameshatoa taarifa kuondoka.
Ameshatoa taarifa.
Sasa msimu ujao watabakiwa na nani hapa?
Msimu ujao sijui wataokota tena na wakiokota kwa ndio tunawapiga 4 5 tena wale.
Yaani wakiokota wale mnawapa 4 5.
5 wale
Sasa msimu huu wameokota okota wamewafunga 2.
wale sisi ile mechi sisi wenyewe tuliangalia kimataifa. Tulisema hii mechi sisi tuangalie hii mechi hata wakitufunga, lakini kwa ito kwetu sisi mawazo yetu na kuelekea yako ameshaelekea shirikisho. Tukasema hata hii mechi akitufunga sisi tuko pale pale, lakini tuangalie sisi shirikisho. Ndio maana shirikisho sisi tunapambana mpaka leo tunapambana.
Oh, yaani ile ni kama mliwaachia.
Hiyo ili tuamua tuache tusimame tusiumii sana.
Sasa Chama kama ameandika taarifa ya kuondoka, nyewe hamumtaki?
Sema tu hawezi, hana kiwango cha kuchezea kwetu.
Mwamba Lusaka kucheza Yanga.
Hana kiwango cha kuchezea kwetu. Hana, angalia tu, angalia pale kina Msonda anakaa benchi. Aziz Ki anakaa benchi. Angalia kwa sababu quality ya Chama. Quality ya Chama hana quality ya kumshinda Aziz Ki. Quality Chama hana quality ya kumshinda Aziz Ki. Nani Msonda. Lakini Msonda anakaa benchi. Aziz Ki anakaa benchi. Yaani usisema wengine wanakaa benchi kwa sababu ya kikosi kimekuwa quality zaidi. Wachezaji quality.
Kikosi kimesheheni.
Kimesheheni. Waangalie hesabu tu. Akipanda hesabu mbili tu mpira unabadilika. Akifanya hesabu tatu ndio kabisa maangamizi yanaingia golini.
Bana, wape neno moja wananchi wenzako.
Wananchi basi tutulie, tuwe pamoja, tushirikiane, tusubirie kombe ya shirikisho.
Inakuja.
Asante, asante.